Januari 7 mwaka 2021. Bila shaka wewe kama ni mfuatiliaji wa mitandao mbalimbali ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya kimataifa, basi utakuwa umekutana na taarifa hii ya maandamano ambayo yamezuka nchini Marekani na kupelekea vurugu kutokea na watu kadhaa kufariki dunia huku wengine wakijeruhiwa baada ya polisi kupambana nao katika harakati za kutuliza ghasia. Hadi sasa maofisa wamethibitisha kuwa watu 4 wamefariki dunia, ambao miongoni mwa hao waliofariki dunia ni mwanamke mmoja ambaye alipigwa risasi kifuani na kufariki hapo hapo kutokana na maumivu makali aliyoyapata wakati wa vurugu hizo zilizotokea baada ya wafuasi wa Rais Donald Trump kuvamia bunge. Bado maofisa hawajataja jina la mwanamke huyo aliyefariki dunia, lakini polisi wanasema alikuwa ni raia wa kawaida. Wafuasi hao wa Rais Donald Trump ambao wameamua kufanya maandamano hayo kwa kile wanachokidai wao ni kulalamika mara baada ya wao kuamini kwamba wameibiwa kura katika uchaguzi mkuu uliofanyika huko nchini Marekani ambao ulimfanya mgombea kutoka chama cha Democratic Joe Biden kuibuka mshindi katika uchaguzi huo. Sasa waandamanaji hao wamekuwa wakiimba nyimbo ambazo zinasema kwamba tunamtaka Trump, tunamtaka Trump, huku wengine wakipiga kelele, na mmoja akawashangaza wengi mara tu baada ya kuingia kwenye bunge hilo na kukaa kwenye kiti cha rais wa bunge la Senate, na yeye akiendelea kuelekeza maombi hayo kwamba tunamtaka Rais Donald Trump. Polisi wa Washington wamethibitisha kwamba ni wazi kwamba waandamanaji hao walikuwa wamejipanga na walikuwa tayari kutumia nguvu yoyote ile kuingia katika majengo ya bunge hilo, na hiyo ndiyo maana kwamba wameshindwa kuwadhibiti kiurahisi mwanzoni tu walipoanza maandamano hayo. Inasemekana hadi kufikia sasa watu 13 na silaha 5 zimenaswa na polisi, wakati ghasia bado zinaendelea hapo bungeni. Maofisa wa polisi wa Washington DC wanasema wamewakamata watu hao pamoja na bunduki 5 zikiwemo za mkononi pamoja na bunduki ndefu kutoka kwa waandamanaji. Sasa baada ya haya yote kuendelea, Rais Donald Trump alikuwa akishinikizwa kwamba analazimika kujirekodi ujumbe mfupi wa video na kuutuma kwenye mtandao wa Twitter ili kuwatuliza hao waandamanaji wake ambao wao wanasema wanamtaka Rais Donald Trump. Lakini imekuwa kinyume kwa Donald Trump yeye aliambatanisha ujumbe kwamba naye anaendelea kusimamia msimamo wake kwamba ameibiwa kura katika uchaguzi huo. Lakini baadaye aliandika ujumbe wa kuwataka waandamanaji hao kwenda majumbani akisema kwamba nchi ya Marekani inahitaji kuwa na amani na utulivu. Na mara baada ya ujumbe huo kukawa na utulivu kidogo na ishara zilizoonyesha kwamba waandamanaji hao wanatii wito wa Rais Donald Trump ambao aliwataka warejee majumbani, licha ya kwamba mji huo wote ulikuwa unatekeleza hatua za kutotoka nje kuanzia saa 12 kamili jioni hadi saa 12 asubuhi, kwa maana kwamba nchini Marekani bado wanaendelea na mapambano dhidi ya janga la COVID-19, lakini waandamanaji walikiuka hatua hizo na kuendelea kufanya maandamano hayo. Na nukuu ujumbe ambao Rais Donald Trump aliuandika kupitia mtandao wake wa Twitter kwa lugha ya Kiswahili ulikuwa unatafsirika hivi: najua machungu yenu, najua mmevunjika moyo, lakini lazima sasa mrejee majumbani, lazima tuwe na amani, hatutaki yeyote ajeruhiwe. Mwisho wa kunukuu. Ndivyo ambavyo ulikuwa unatafsirika ujumbe ambao rais wa Marekani aliuandika kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter. Kwa upande wake, rais mteule Joe Biden ambaye zimesalia siku kadhaa tu kuweza kuapishwa kuwa rais wa Marekani, yeye anamshutumu Rais Donald Trump kuwa yeye ndiye aliyesababisha na kuchochea maandamano hayo. Wanajeshi na maofisa wa polisi pia wamepelekwa katika majimbo jirani, huku maofisa shirika wa ujasusi FBI wakipelekwa katika majengo ya bunge kusaidia maofisa wa polisi kutuliza ghasia za waandamanaji hao. Katika bunge hilo kulikuwa kuna vikao ambavyo vilikuwa vinaendelea, vikao ambavyo vilikuwa vina lengo la kumthibitisha au kumuidhinisha Rais Joe Biden kuwa ndiye rais wa Marekani, lakini vikao hivyo vimekwama na vimeahirishwa kutokana na maandamano hayo ambayo yamepelekea vitu mbalimbali kuharibiwa katika bunge hilo. Kwa mpaka hivi sasa wamelazimika kwenda mapumzikoni ili kuruhusu tu kama ukarabati basi ufanyike upya ili vikao hivyo kuweza kuendelea. Lakini kwa kawaida vikao hivyo huwa vinachukua muda mfupi tu na huwa ni vya kufurahiwa, lakini hivi sasa ilikuwa tofauti, kwani wabunge wa Republican wao wamekuwa wakipinga baadhi ya matokeo kwenye majimbo mbalimbali ikiwa pamoja na jimbo la Georgia ambao wao wanasema kama Republican wanaamini waliibiwa kura na wapinzani wao chama cha Democratic, na hivyo imepelekea mchakato wa kuidhinisha ushindi wa Biden Kuwa mgumu kidogo katika vikao hivyo. Na siku kadhaa zilithibitishwa taarifa kwamba Bwana Trump amekuwa akishinikiza kwamba Mike Pence ambaye anaongoza vikao hivyo kuzuia kuidhinisha matokeo hayo. Duniani kote Marekani huwa inajinasibu na kujitaja kwamba wao ndio mama wa demokrasia duniani. Lakini kwa fujo hizi zilizotokea, mataifa mengi yanalaani na kuita kuwa hivyo vinavyotokea ni viashiria vya kutokuwa na demokrasia ya kweli. Sasa viongozi mbalimbali wa duniani wamelaani vitendo hivyo vinavyoendelea nchini Marekani, na miongoni mwa hao ni pamoja na Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, ambaye yeye ameita kitendo hicho ambacho Marekani inakipitia ni kitendo cha aibu. Sio Boris Johnson tu, waziri pia wa mambo ya kigeni wa Ujerumani Heiko Maas naye amesema Bwana Trump na wafuasi wake lazima wa ukubali uamuzi wa wapiga kura na kuheshimu zoezi zima la upigaji kura pamoja na uhesabuji, na waache hizo ghasia ambazo wanazifanya ili waendelee kuilinda demokrasia yao. Katibu mkuu wa NATO Jens Stoltenberg naye ameyapinga maandamano hayo, ambaye naye ameungana na wale wanaosema kwamba matokeo ya uchaguzi ni lazima yaheshimiwe. Kwa upande wake, waziri mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez naye amepinga maandamano hayo huku akisema, na nukuu maneno ambayo ameyasema, "Nina imani na demokrasia ya Marekani. Uongozi wa rais mpya Joe Biden utakubaliana na kipindi hiki kigumu kuunganisha watu wa Marekani." Mwisho wa kunukuu ujumbe huo wa waziri mkuu wa Hispania ambaye naye analaani maandamano hayo. Matokeo ya uchaguzi mkuu wa Marekani uliofanyika Novemba 3 mwishoni mwa mwaka jana yalionyesha kwamba Joe Biden alishinda uchaguzi huo na kumpiku mpinzani wake Bwana Donald Trump, ambaye yeye alikuwa ndiye rais aliyekuwa madarakani na alikuwa anagombea kwa awamu ya pili kuitumikia nchi ya Marekani kama rais wa nchi hiyo. Lakini Rais Donald Trump amekuwa mgumu kukubali matokeo hayo, akilalamika kuwa kuna wizi ulitokea katika zoezi la uhesabuji wa kura. Sijui nini kitatokea, lakini tunaendelea kuomba amani iweze kutawala huko nchini Marekani. Kwa taarifa zaidi nikusihi sana mpendwa mtazamaji wa Global TV, endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram, unatupata kama Global Publishers. Kwenye upande wa Twitter sisi ni Global Habari.
Kuelekea kwenye msimu wa sikukuu za Christmas, hifadhi ya Burigi Chato wamepanga kukufurahisha wewe pamoja na familia yako kwa kushuhudia vivutio mbalimbali uwapo kwenye hifadhi hiyo, huku JS Hotel ikirahisisha safari yako kwa malazi bora na chakula kizuri chini ya usimamizi wa mashefu waliobobea kwenye mapishi ya kiwango cha hali ya juu, pamoja na uhudumu wazuri katika kukuhudumia wewe. Usalama wa mali yako ni wa kutosha. Karibu.